Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwa sababu bado tuna siku 10 tutaendelea kufahamiana. Mimi niwaalike moja kwa moja twende kwenye somo la leo, Injili ya milele na maombi. Hebu sasa hivi ukiweza ichukue hilo neno Injili ya milele liweke kidogo pembeni. Twende tu kwa muda huu mchache tuangalie hilo neno maombi. Na mzee wa kanisa ameniambia sio dhambi nikiwasogelea ili tuwe karibu. Natamani sana kuzungumza neno maombi kwa sababu wengi wetu hatuombi ila tuna mashtaka. Utakuta mtu anaingia kwenye maombi anamwambia Mungu, nimemaliza chuo, sina kazi, siku 10 hizi zisiishe, niwe nimepata nini? Nimepata kazi. Wako watu ambao wanalia labda na familia, anasema Mungu, na ukiangalia utanielewa mbeleni, ukiangalia kiundani mengi ambayo tunafikiri ni maombi huwa sio maombi, ila huwa ni lawama za kushutumu. Lakini Mungu anapozungumzia maombi na tukiyaelewa, hakuna kitu cha pekee sana kwenye maisha ya Kikristo kama maombi. Niliwashangaa wanafunzi wa Yesu, kama we msomaji mzuri wa Biblia, katika kitabu cha Luka 11 fungu la kwanza. Wanafunzi wa Yesu katika maisha yao yote walioishi na Yesu, kitu ambacho walimuomba, walitamka wakimuomba Yesu, walimuomba wakimwambia, Bwana, tunaomba na sisi tufundishe kuomba. Mimi nilipojiweka kwa wao wanafunzi mwanzoni, kabla kujua maana ya maombi, waona wanafunzi wapuuzi. Mimi la kwanza ambalo ningalimuomba Yesu, ningemuomba anielekeze namna ambavyo alitengeneza mikate michache na samaki wachache wakawa wengi. Hivi mnafikiri mngeniacha kwenye effort zenu nyinyi? Na mngekuwa na bajeti ya chakula? Ukifika muda wa chakula mnakuja kunigongea tu Kwamba pastor, muda wa msosi. Maana Yesu ameniachia maujuzi. Hivi nikisema hivyo naeleweka eh? Ameniachia. Yaani ningemwambia Yesu nipe huo utundu. Hivi na nilishangaa kile kisa kinasema sio Yesu alipoomba mikate ilijaa sana, ila Biblia inasema eti alipomaliza kuomba alivimega vipande vidogo vidogo. Kisha akawapa na watu wote wakafanya nini? Halafu eti hao wanafunzi na akili zao timamu wanaenda kuomba tufundishe kuomba. Halo? Mimi nikijiweka kwenye nafasi ya wao wanafunzi, ningemuomba Yesu anifundishe utaalamu wa kutembea juu ya maji na hauzami. Pale Dar es Salaam ningepiga hela kutoka Kigamboni, kutoka ng'ambo ya feri kuwapeleka Kigamboni. Hivi hata wewe usingetamani kupanda juu ya mgongo wa mtu anayetembea juu ya maji? Na ningekuwa nikiwa ng'ambo ya huku posta ili nikupeleke Kigamboni na kukubalia bei utakayoisema. Nikifika katikati tunaanza kubagaini upya. Yaani huku hata ukiniambia shilingi 5,000 nakwambia twende. Ukishakaa nimefika sasa katikati nakwambia hivi ulisema shilingi ngapi? Unaniambia 5,000, nakwambia we 5,000, na siongei nimesimama. Najitikisa kabisa 5,000 hiyo una 10,000 una. Hivi huyu mtu hatotoa? Utasikia blaza fresh na nakupa hiyo 10,000, naambia tumalizane hapo hapo. Akinipa nikifika kandoni ya maji na mbwaga naondoka. Na naamini vyombo vya habari vingi vingesema habari zangu na ningalikuwa mtu maarufu. Lakini uangalie wanafunzi wanaenda kumwambia Yesu, tunaomba tufundishe kuomba. Tena kuna mmoja 80 ili neno nalolitumia. Mimi huwaga namuita mpuuzi mmoja katika Biblia. Anapata bonus ya kukutana na Yesu uso kwa uso. Alafu Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Eti anaomba, naomba nione tena. Mliokuwepo hapa, ukiona tena ufi. Mungu akikuponya kansa ukawa mzima, hufi. Mungu akikupa kazi nzuri na mshahara mwingi, hufi. Unaomba kupona. Mimi ningalimwambia Yesu, naomba utaalamu ulio ndani yako uhamie kwa nani? Alafu Yesu angesema amia. Ha. Pale anasema tu amia, nasogea pembeni najiambia mwenyewe, Peter ona, naona. Lakini huyu kipofu, hey, mimi waga nimependa mtu mmoja kusema anamuita Mungu daddy.
Yaani kuna wakati mimi namwambiaga Mungu, hebu sikukosea tu kidogo, jitokeleze mbele pap, niambie unaomba nini. Yaani hapo hapo namwai mbinguni. Mbinguni wanakufa. Yaani mimi ningalikuwa huyu kipofu, basi hata kama sikuomba maujuzi yaliyo ndani ya Yesu, basi angemwambia Yesu, naomba kwenda zangu mbinguni nikapumzike. Na nataka nikwambie, Yesu hakusema utani. Yesu alimaanisha chochote ambacho huyu kipofu angaliomba siku ile angepewa. Na nataka nikwambie uliyekuweko hapa, chochote utakachokiomba siku hizi 10 Bwana atakupatia. Lakini ombi langu kwako, mnisamee kwa haya maneno nawasema, ombeni vitu vya maana. Nisisitize, mnisamee, wengine mtanielewa vibaya. Baada ya hizi siku 10 za maombi, kuna mtu atasimama hapa mbele atasema hivi, namshukuru Mungu, nilikuwa na kansa ya kizazi, nimepona. Sawa, umepona, hufi. Umepona ndio, hufi. Yaani kuna vitu tunaviomba, ukikaa ukaviangalia, laiti kama tungalijua, sio hitaji letu. Namba moja, sio. Kama kuna kitu tunachokihitaji zaidi ya vitu vyote ni kuelewa ili maana ya neno kuomba, ili ikimpendeza Mungu hata kuanzia leo unapokwenda miguuni pa Bwana ujue unaombea nini. Kuna kijana mmoja alikuja kuomba mwanamke kwangu. Nikamwambia pastor, sasa nataka nioe, miezi miwili isipite nipate mke nioe. Nikamwambia sawa, tuombe, utaanza wewe nitamalizia mimi. Akaanza, Bwana nibariki nipate mke mwenye miguu minene. Huyo mwanamke awe hajawahi kukutana na mwanaume, awe na mahambaga. Nyinyi mnayajua mahambaga? Eti mananili haya manini sijui mnaitaga. Awe na makalio. Sasa tulivyomaliza maombi katika jina la Yesu, amina, nikawa namuuliza huyu kijana, hivi umeomba umeumba? Unajua kuna wakati baada ya kuomba unampa Mungu directive. Na mnisamee, kuna wengine utakuta kwenye ombi anamkomandi Mungu, anasema Baba, tukiamka kwenye magoti haya, mgonjwa huyu kati ya haya moja ulifanye, afe ama awe mzima. Alafu utakuta kuna wasabato wengine pembeni, Yaani wakati huyu anasema Baba, kuna wale wa pembeni usikia haleluya. Unajua kuna wakati nikijiweka kwenye position ya Mungu, hebu assume mimi ni baba na watoto wawili, binti yangu anakuja tarehe 17 anafungua shule, alafu anasimama mbele zangu anasema, Baba, kati ya haya mawili moja leo lazima ulitende. Alafu mke wangu yuko pembeni kwa haleluya, amen, amen. Alafu mtoto anaanza kutoa hizo directives zake, alafu akimaliza katika jina la Yesu, amina. Yani nikijiweka kwenye hiyo position, kama ningekuwa Mungu, huyo mtoto nageuza mende akashinde chooni. Hebu twende kwa muda huu mfupi tuangalie hivi maombi ama kuomba ni nini? Kitabu cha Mwanzo 1:28 kina hili neno, ukiwa na muda utasoma nyumbani. Mungu anasema hivi, anamwambia Adamu na mkewe, tangu leo hii, hii dunia niliyoiumba ni ya kwenu ninyi, muitawale na muimiliki, ni mali yenu. Nisikilize vizuri unielewe hapa, hakuna kiumbe chochote nje ya hii dunia tuliopo sisi chenye uhuru na nafasi ya kuingia hapa duniani kama hakina mwili. Ndiyo maana ya neno Mungu.